Iduhe indirimbo imwe,
Iweze kutupatia wimbo moja.
ama Meremeta indirimbo imwe,
Kwa hiyo Meremeta watafuata na wimbo moja,
Mapambano indirimbo zibiri.
Mapambano watafuata na nyimbo mbili.
Karibu turirimbire Imana.
Ni karibu kwa ajili ya kumwimbia Mungu.
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana mimi ninampenda. Baba, Baba.
Asifiwe.
Asifiwe sana.
Turanezerewe cyane.
Tunafurahi sana.
Bangahe banezerewe mu ngoro?
Ni wangapi wanaofurahi katika Bwana?
Musayangana n'Umwami wawe.
Mkae na amani ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Uyu munsi dufise akanyamuneza kenshi.
Siku ya leo tunakuwa na furaha nyingi.
Abavyeyi bacu kanisa mama
Kanisa letu, yaani wazazi wetu, kanisa mama,
wametutembelea.
batu tembele uyu munsi.
None reka tusabe mwungere w'isengero
Tunaenda kumualika mchungaji, yaani kuhani ya askofu wetu,
avyaguruke
aweze kusimama
aturamutse kandi atwereke n'abo bazananye.
atusalimu, pia aende kupokea wale ambao na kutuonesha wale ambao wamekuja na yeye.
Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Karibu mwungere.
Karibu, karibu askofu wetu.
Zanino, zanino. Zanino bakore nani. Karibu.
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 Nitakaa hapa hapa, kuna shida. Bwana wetu asifiwe sana.
Asifiwe sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ningelipenda kuwasalimieni katika jina la Mwokozi wetu Yesu.
Amen. Araturamukije mu izina rya Yesu Kristo.
Ninayo matumaini yangu kwamba nyinyi nyote hamjambo.
Afise icyizere yuko twese tumeze neza, turi amahoro.
Basi kwa kweli tunaendelea kumshukuru Mungu kwa kuwa ametuongoza na tumefika hapa Boise salama.
Akomeje gushima Imana, Imana igira neza kandi yakomeje kubayobora mu muhanda, mu nzira zose, ndetse bagashikana amahoro. Imana ishimwe.
Na kwa wakati huu kwenye maombi yenu ambayo mumeomba
No muri uyu mwanya mu masengesho yanyu mwakomeje gusenga
ili Mungu atufikishe hapa salama
kugira ngo Imana ibashitseho amahoro, kugira ngo tubashe kubandanya mu giterane cyacu turi kumwe.
na pia tuwe pamoja na nyinyi katika hii ibada. Ningelipenda kuwaonyesha sasa watumishi wa Mungu pamoja na kanisa
Kandi nanone aneje kugira ngo atwereke abashitsi nangwa se umukumbi uvuye hariya muri Twin Falls, kuva hariya muri Twin Falls.
kutoka Twin Falls. Kwanza kabisa ninayo mchungaji, tunayo tuliokuwa pamoja naye ambao tunayo pamoja naye hata hapa.
Turafise umushumba yamuherekeje nangwa se ari kumwe nawe umushumba kugira ngo afite n'umubwiriza nangwa se umwarimu
Na pia tunayo mwalimu wetu kule Twin Falls, wetu kule Twin Falls, na pia tunao mashemasi
wa hariya muri Twin Falls, ndetse bafise abadiyakoni, itsinda ry'abadiyakoni n'abaririmbyi, ndetse itorero ishengero ryose, bose uko baje bose hamwe, arabasaba kugira ngo bahaguruke, bagihaguruke bose kugira ngo maze umushumba aturamutse mu izina rya Yesu.
na waimbaji pamoja na kanisa. Wote tuko pamoja. Ningeliomba wasimame, kabla hawajasimama nisimamishe mwenzangu ninayewasalimia.
Uhuru wa Yesu.
Kanisa muze bashimame.
Haya, simama mwalimu.
Mwalimu ntahaguruke adusuhuze.
Haleluya. Haleluya tena. Asante.
Amen.
Kanisa lote pamoja na waimbaji msimame.
Itorero ryose n'abaririmbyi bose muri rusange reka bahaguruke. Amen, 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 amen. Amen.
Okay, tungehitaji mmoja wapo asalimie kanisa.
Tuze gusaba umwe muri bo kugira ngo asuhuze iteraniro.
Ngoja nimpe mama mchungaji.
Reka tumuhereze mukamushumba kugira ngo aturamutse.
Haleluya.
Amen, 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 amen.
Usiumie mama. Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Basi ndio hao tumekuja nao,
Aba nibo twazanye,
na kuna mchungaji ambaye alifahamu kwamba ninakuja huku,
ndetse hari n'umushumba wundi wabashije gusobanukirwa ko baraza ahangaha,
ni kiongozi wa senta hii,
kandi ni n'umuyobozi wa ino senta, na yeye ni Pastor Edmark,
naye ni Pastor Epimac. Amenituma salamu kwenu, kwa hiyo pokeeni salamu kutoka kwenu.
nawe yamutumye indamutso kugira ngo aturamutse twese mu izina rya Yesu.
Yakoze cyane.
Turazakiriye cyane. Amen, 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 amen.
Asante sana, kilichobaki Mungu awabariki.
Igisigaye reka muhezagirwe n'Imana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Tuza kubakirira hamwe n'abandi
Tutaenda kuwapokelea pamoja na wengine
boba bashimishijwe ko tuba kumwe uyu munsi.
wale ambao wamependezwa kwamba siku ya leo tuwe pamoja kama wageni.
Harimwe hoba ari uwatewe iteka
Kama kuna yule amejaliwa neema,
ahaguruke atubwire akazina kandi
ashimame ikiwa Ni mara yako kushiriki nasi, ushimame utuambie majina zako na hata tuweze kupokea kwa jina la Yesu. Karibu sana, karibu sana.
Bwana asifiwe.
Asifiwe sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Asifiwe sana.
Majina yangu ni Baruke Sadoki.
Amazina ye nayo ngayo.
Ya, mimi sio mgeni sana, kila mtu ananifahamu,
Ni ukuvuga ngo ntabwo ari umushyitsi kuko buri umwe wese aramusobanukiwe,
ila ni mara ya kwanza kuingia hapa.
ariko ni ubwa mbere bwiwe guterana ngaha.
Basi ninayo furaha sana kuwepo pamoja nanyi
Yishimye cyane kuba ari kumwe natwe.
na nawatakieni sisi sote ibada njema.
Anatwifuriza natwe kugira ngo tugire amateraniro meza uyu munsi wa none. Ubarikiwe sana.
Murakoze cyane.
Asante sana.
Turaharura mu izina rya Yesu Kristo. Rimwe, kabiri, gatatu. Kaze bene data, Imana ibahezagire kubana natwe mu ngoro y'Imana.
Yetu Mungu awabariki pamoja nasi katika hekalu la Mungu.
Kaze.
Karibu.
Tubahaye ikaze abo twari twishimiye, tubahaye ikaze abashyitsi bahire, tubahaye ikaze muze murisanga we.
Ase twari
Haleluya.
Amen.
Tubahaye ikaze n'abashyitsi bahire, tubahaye ikaze muze murisanga we.
Amen, amen.
Amen.
Turabishimiye cyane, munezerwe mu Mwami.
Tunawafurahia sana, mufurahie katika Bwana.
Reka duhe korale rero yaje
Tunaenda kuwapatia kwaya
turuka muri Twin Force,
ile ambayo imetoka ndani ya Twin Force,
baduha indirimbo zitatu zishushe,
watupatie nyimbo tatu mfululizo moto moto,
na Eliya ataduha iyindi ya kane.
na Elia pia atatuimbia wimbo ya nne.
Karibu sana.
Ni karibu sana wapendwa, asante.
Y'amagorwa tuzoyiva mu gihe isi y'amagorwa tuzoyiva mu gihe kimwe. Isi y'ingorane tuzoyiva mu gihe kimwe. Isi y'ingorane igihe kimwe. Isi y'amagwara tuzoyiva igihe kimwe. Isi y'amagwara tuzoyiva igihe kimwe. Isi yanduye tuzoyiva igihe kimwe. Isi yanduye tuzoyiva isi y'amagorwa tuzoyiva igihe kimwe. Isi y'amagorwa tuzoyiva igihe kimwe. Isi y'ingorane oh tuzoyiva igihe kimwe. Isi y'ingorane tuzoyivamo. Isi oh y'amagwara tuzoyivamo igihe kimwe. Isi y'amagwara tuzoyivamo. Isi yanduye oh tuzoyivamo igihe kimwe. Isi yanduye oh tuzoyivamo.
Ni kweli isi tuzoyivamo.
Canke isaha tuzoyivira,
Kweli tuzi umunsi cyangwa tuzopfira ku isi ntabwo tuzi na kamwe.
ariko twe turabi umunsi umwe tuzoyiba. Onaho tutazi umunsi canke isaha tuzoyivira, ariko twese turabizi umunsi umwe tuzoyiva. Iyi si tuzoyivamo, tuzoyivamo, tuzoyivamo igihe iyi si tuzoyivamo, tuzoyivamo. Iyi si y'ingorane, iyi si y'imiruho, tuzoyivamo, tuzoyivamo. Iyi si y'amagorwa, iyi si yanduye, oh, tuzoyivamo, tuzoyivamo. Iyi si y'amarwara, iyi si y'ibibazo, oh, tuzoyivamo, tuzoyivamo. Yewe bakozi b'Imana,
Kweli isi tuzoyivamo, isi ibibazo byinshi, isi
wihangana amagaragaza yose,
ni kweli umunsi umwe tuzoyivamo.
Yewe
Ngo tuzoyivamwo, imibabaro tuyigiriramwo, Yesu azoduhanagura.
Taitoka ndani. Maumivu tunayoipata ndani, Yesu ataweza kutupumzisha hiyo.
Kandi bavuze n'uwitwa Namani,
Na walituambia habari za Naamani,
kandi Imana ihezagira abaririmbyi bose ku ndirimbo bahejeje kuririmbira Imana.
na Mungu wetu aendelee bariki waimbaji wote katika nyimbo ambazo wametoka kutuimbia.
Nitwashika mw'ijuru tuzonezerwa.
Tutakapofika mbinguni, najua ni furaha kubwa sana.
Haleluya!
Amen, amen, amen.
Yesu nashimwe cyane.
Bwana asifiwe.
Tugeze mu kandi kanya keza
Basi tunafika muda mwingine mzuri kwa kusikia maneno ya Mungu.
ko kumva amajambo y'Imana.
Twarigeze gupanga,
Nakumbuka
twarigeze gupanga kugira ngo tuze ngaha,
tuliwahi kupanga ili tufike hapa, lakini haikuwezekana.
ariko ntibyashobotse. Nirigira kabiri urapanga kandi tuze,
Na mara ya pili pia tukapanga tena, haikuwezekana na ilishindikana.
nazo nyene vyaranse. None kuba turaha ni Imana yonyene yavyigombeye.
Na kuwepo kwetu mahali hapa ni Mungu. Ni neno lihusu mbegu ya akili.
Ariko imbuto z'ubwenge ziva hehe?
Na mbegu ya akili inakuwa wapi?
Imbuto z'ubwenge ziva ku Mana.
Mbegu za akili zinatoka kwa Mungu.
Hariho n'abandi bagumye kurondera ubwenge,
Kuna wengine walijaribu kutafuta akili,
ariko ubwo bwenge bariko barondera ntibwari buvuye ku Mana,
lakini hiyo akili walikuwa wanatafuta haikutoka kwa Mungu, kwa sababu walipita pembeni.
kuko baciye iruhande.
Hama bibagira isezerano ry'Imana.
na wakasahau ahadi ya Mungu.
N'abantu bashizwe muri Edeni.
Ni wale ambao waliagana kule bustani ya Edeni,
Ahantu bashizwe muri Edeni
na walipokuwa Edeni
baca bahabwa ivyamwa.
wakapewa matunda,
Hama bamaze guhabwa ivyamwa, haba ivyamwa vyemerewe kuribwa
na walipopewa matunda pakawepo matunda ambayo yanakubaliwa kuliwa
n'ibindi vyamwa bidakeneye kuribwa.
na yale ambayo hakubaliwi.
Ariko abantu nabo
Lakini watu nao
bumvise ko hari mu bwenge mw'ivyo vyamwa bidakwiye kuribwa,
waliposikia kwamba kuna hekima ndani ya matunda hayo ambayo hayastahili kuliwa,
baca baca iruhande,
wakapita pembeni,
barakata ikona.
wakachukua kona kosi, na walipokata
Bamaze gukata bagaca bata isezerano ry'Imana,
wakaacha agano na Mungu
baca bamura nyambuto barayirya.
na wakavuna yale matunda wakala.
Bamaze kurya kw'ico giti,
Na walipokula hayo matunda
baca basanga bihenze,
wakajikuta wamejidanganya.
basanga ubwiza Imana yari yabahaye ikirabubaka,
Utukufu Mungu ambaye alikuwa amewapatia alipita na utoa kwao, ameondoa, kwa sababu akili hizo ambazo alikuwa amezitafuta hazikutoka kwa Mungu,
kuko ubwo bwenge bariko barondera ntibwari ubwenge buvuye ku Mana, bwari ubwenge bironderera bonyene.
ni akili ambazo wamejitafutia wenyewe.
N'ubu mw'isi harimwo abantu bironderera ubwenge,
Na leo duniani kuna watu ambao wanajitafutia akili na wajitafutia heshima
bakironderera icubahiro, bataye Imana, bagata isezerano ry'Imana, bagata ivyageze vy'Imana.
na wakamwacha Mungu na kuacha agano ya Mungu na kuacha sheria za Mungu.
Ariko ivyageze vy'Imana navyo nivyo birinda umuntu.
Lakini sheria za Mungu ndizo zinazomlinda mwanadamu.
Rero baca bata ico barinze,
Kwa hiyo waliacha kile ambacho kingewalinda
baca bahitamwo urupfu.
na wakachagua kifo.
Imana itugirire neza.
Mungu atendee wema.
Ariko ijambo ry'Imana turwanira kuno munsi ni ijambo ry'ubwenge.
Na neno ambalo tutazungumzia leo ni neno linahusu akili. Sura ya 3 mstari wa 13 hadi 18 panasema hivi: heri mtu yule aonaye hekima na mtu yule apataye ufahamu, maana biashara yake ni bora kuliko biashara ya fedha, na faida yake ni nyingi kuliko dhahabu safi. 15. Yeye ana thamani kuliko majirani, wala vyote avitambuavyo havilingani naye. 16. Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto. 17. Njia zake ni njia za kupendeza sana, na mapito yake ni amani. 18. Yeye ni mti wa uzima kwao wamshikao sana, ana heri kila mtu ashikamanaye naye. Ndivyo inasemeka hapo.
Naho nyene, naho nyene
Ndio hapo
ubwenge.
hekima.
Hari umutwe w'amajambo uvuga imbuto z'ubwenge.
Kichwa cha habari nasema mbegu ya hekima.
Ehe, ngo mwana wanje, niwemera amajambo yanje, ukabika amabwirizwa yanje muri wewe, bigatuma utega ugutwi ubwenge, ugashira umutima kugutahura. Mbere niwahamagara ubwenge, ugashira ijwi hejuru uririra gutahura. Niwaburondera nk'ifeza, ukabuserangura nk'urondera izahabu zanyegeje. Kuko Uhoraho atanga ubwenge, mu kanwa kiwe havamwo ukumenya no gutahura. Abikira abagororotsi ubwenge buroranye, Niwe nkinzo y'abagenda batunganye. Imana ihabwe icyubahiro.
Amina.
Abasaba ubwenge hama bakagumirako, abo ni n'abahirwe.
Wale ambao walipewa hekima wakabaki nayo, hao ni waheri.
Hanyuma kuri 313 hakacavuga ngo hahirwa umuntu yironkera ubwenge n'umuntu aronse ugutahura. Abo ngo n'abahirwe. Iyo umuntu aronka ubwenge ni umuhirwe kandi akaronka no gutahura.
Mtu anayepata hekima huyo ni muheri na anapata ufahamu.
Ariko umuntu atagira ubwenge
Lakini yule ambaye hana hekima
ntamenye yaja,
hajui anakoenda,
kuko ivyiyumviro vyiwe
sababu fikra zake
zimujana ahantu mu cyobo.
zinampeleka shimoni.
Imana itugirire neza, natwe twige kumenya ubwenge,
Nasi tujifunze kujua hekima,
kuko abafite ubwenge,
kwa sababu wanao hekima,
ubwenge butwara umuntu ahantu mu mahoro,
hekima hiyo itampeleka mahali penye amani.
kandi ubwenge ngo ni itunga rikomeye,
Na tena hekima hiyo ni utajiri mkuu,
kuko uyu umuntu agomba kuronka itunga
sababu mtu anapotafuta utajiri
abanza guteka umutwe,
atafikiri kwanza kichwani na kichwa kuchemka
na umutwe ugashyuha, agaca atangura kuraba ati ntangure nkore iki
na kuanza kusema nianze nini, nifanye kitu gani
hama kugira ngo nanje nzembeho.
ili nami nipate kuishi.
Ubwenge ugaca umurongo ati genda uku, genda uku, genda uku.
Na hekima hiyo itamuonyesha uende hivi na hivi na hivi.
Basi rero umaze kuba umunyabwenge
Kwa hiyo unapokuwa mwenye hekima
no kubaho uzobaho,
na kuishi utaishi,
ariko ikijuju
lakini mpumbavu
ngo ntikimenyeye kuja,
hajui anakoenda,
gishobora no kwishora,
anaweza kajipeleka kwenye ambao ataharibiwa,
hama kimaze kwishora kikaba gipfuye,
na hapo akawa amekufa na maisha yake yakawa yameisha.
ubuzima bwiwe bwabwiye. Ariko umunyabwenge arazi ingene agenda,
Lakini mwenye hekima anajua namna,
kandi umunyabwenge agira amakenga,
na mwenye hekima anakuwa anajua, anakuwa na wasiwasi, na anapokuwa na wasiwasi
kandi amaze kugira amakenga arakira.
na anapona.
Imana ihabwe icyubahiro.
Na Mungu apewe sifa.
Abumvise amajambo mwese,
Ninyi wote mliyesikia maneno haya, na Mungu abariki.
Imana ibahezagire.
Reka dusabe mwarimu Prida
Acha tumsihi mwalimu wetu Frida
asenga ashima Imana kuri ayo majambo y'Imana.
aombe akimshukuru Mungu kwa ajili ya maneno haya ya Mungu.
Tunamshukuru Bwana kwa kuwa mtumishi wako ananena yale ambayo Mungu ulimtuma siku ya leo. Bwana, asante Bwana. Tunamwombea Mungu endelee na mtia tena nguvu, hata ingine siku aweze leta neno kama hii. Tunashukuru kwa upendo lako Bwana, na kila yote Mungu ambaye amefungua sikio lake Bwana umubariki. Tunaomba ile katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Ya majambo y'Imana yumvikana,
Ni maneno ya Mungu ambayo yamesikilikana,
ubwenge buva ku Mana
yaani hekima inayotoka kwa Mungu inatufanyizia vizuri,
butugira neza, ariko uwakiye ubwenge bwa shitani
lakini ukipokea akili toka kwa shetani, na yeye alimaliza vibaya.
nawe yarangije nabi.
Kusudi tusimame twende tuwaombe waimbaji
Dusabe abaririmbyi baduhe indirimbo zibiri.
watuimbie nyimbo karibu mbili.
Wimbo moja.
Bwana wetu asifiwe.
Asifiwe sana.
Tunamshukuru Mungu kwa sababu ameendelea kuwa pamoja nasi na pia tumebarikiwa.
Turashimye Imana ikomeje kubana natwe kandi tumaze guhezagirwa.
Tunawashukuru kanisa la Mungu wote kwa kuketi mukiwa na utulivu ili neno la Mungu
Kandi turashimiye ishengero ryose kuba mwicaye nituze
likufikie.
Wewe na liingie ndani ya moyo wako.
Mbese reka umugisha w'Imana ukugereho kandi n'umutima wawe utunganirwe.
Kwa hiyo ibada ya watu wote imeishia hapa.
Ni ukuvuga ngo ishengero nangwa se amateraniro y'abantu bose muri rusange araheje.
Tunayo ibada ingine ya ushirika mtakatifu.
Dufite uruhimbi nangwa se irindi teraniro ry'imeza y'umwami.
Watakaoingia katika ibada hiyo ni wale ambao wanajifahamu.
Abarabasha kwinjira mu teraniro rikurikira ni bariya bimenya cyangwa se biyizi ubwabo.
Kwa hiyo wale wote wanaojifahamu, karibu katika ibada ingine ya pili ya ushirika mtakatifu.
Kuri bajya biyizi reka tubakire kugira ngo muze kubonekana muri iryo teraniro rya kabiri ariyo gaburo ryera.
Na tunao wanaopokelewa kwa siku hii ya leo.
Turafise na bariya baza kwakirwa uyu munsi wa none.
Wakati wa ibada ya pili tutaingia pamoja na nyinyi.
Kandi mu teraniro rya kabiri turaza guterana namwe.
Kwa hiyo Mungu awabariki.
Rero ibisigaye Imana ibahezagire.
Tuinuke wote.
Tuhagarare twese,
Tuinuke wote, tusimame.
twimbuke nangwa se duhaguruke twese kugira ngo tubashe kubona amasengesho n'umugisha kuva ku Mana.
Amena.
Duhaguruke twese.
Ninamsihi Pastor Makacha
Aramusaba Pastor Makaca
omba Mungu kwa kumshukuru kwa mambo yote ambayo.
gusenga Imana, ashimira Imana kubw'Imana ikomeje kudukorera.
Turagushimiye ku byabaye byose. None uyu mwanya tugira dutandukane kubw'umubiri, mugabo ni akanya gatoyi, hanyuma ariko kubw'imbere mu twese tuba turi kumwe. Turakwinginze uze kubana natwe, uze kubana n'umwe wese ahari. Urakoze ko wumvise ibyo tugusabye, tusabye twizeye kubikora. Ni mu izina rya Yesu Kristo n'Umukiza wacu, amen.
Amahoro y'Imana n'imigisha iva ku Mana ibane namwe.